Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu na tusaidie. Kimbilio letu liko kwa Mungu. Usalama wetu upo mbele za Mungu. Kama jamii, kama taifa, tunamhitaji Mungu. Naomba tuombe kwa ajili ya ndugu zetu wa Kenya. Tuombe kwa ajili ya taifa la Kenya. Tuombe kwa ajili ya viongozi wa Kenya, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Watu wa Kenya, ni wakati wa kumtafuta Mungu. Ninaongea na watu wa Kenya. Mungu natusaidie sana. Bwana amenionyesha mambo ambayo si mazuri sana kwa upande wa taifa la Kenya. Nimeona giza. Nimeona giza mbele, hasa kwa uongozi wa ngazi ya juu kwenye taifa la Kenya. Basi ni neema pia, kama tumeonyeshwa basi tuombe pia. Tunahitaji kuomba, mimi na wewe tushirikiane kuomba kwa ajili ya nchi ya Kenya, kwa ajili ya viongozi wa Kenya. Mungu awasaidie hawa viongozi. Mungu awafanyie wepesi katika kuongoza nchi yao, katika kuongoza taifa lao, katika kuongoza jamii yao. Haleluya. So tutaomba kwa ajili ya viongozi wa Kenya, tutaomba kwa ajili ya rais wa Kenya pamoja na familia yake. Mungu amfanyie wepesi katika kuongoza taifa hilo. Lakini pia tutaomba kwa habari ya afya, roho ya magonjwa kwa watu wake wa karibu, roho ya ugonjwa kwa watu wake wa karibu tunaizuia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali popote ulipo unaweza ukaungana na mimi kuomba. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa fadhila zako. Masaa ya Bwana, ninasimama mbele zako, ninaomba mbele zako, ninaomba rehema, ninatubu kwa ajili ya watu wa Kenya, ninatubu kwa ajili ya vijana wa Kenya, ninatubu kwa ajili ya kina mama na kina baba wa Kenya, ninatubu kwa ajili ya ardhi ya Kenya. Katika ghadhabu, Bwana Yesu, kumbuka rehema. Takasa watu wako hao Bwana, takasa watu wako hao Bwana. Ninaomba kwa ajili ya rais wa Kenya, ninaomba kwa ajili ya ngazi yote ya uongozi kuanzia chini mpaka juu ya taifa. Kila giza, kila mpango wa adui ulio kinyume na taifa la Kenya, kila mpango wa adui uliofanyika kwa siri kwa ajili ya viongozi wa Kenya, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Every darkness I command out in the mighty name of Jesus Christ. Vikao vilivyofanyika kwa siri kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya uharibifu katika ardhi ya Kenya, ninaenda kinyume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru nuru right now in Jesus mighty name. I command right now in Jesus mighty name. Ninaamuru nuru kwenye taifa la Kenya. Ninaamuru nuru kila mahali. Ninaamuru mwangaza wa Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamfunika kiongozi huyu na watu wake wote. Ninatamka kibali, ninatamka neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. So tutaendelea kuomba kwa ajili ya Kenya, maeneo hasa ni kuomba kwa ajili ya viongozi. Hizi ni prayer point. Utaomba kwa ajili ya viongozi wa Kenya, utaomba kwa ajili ya rais wa Kenya. Ninaona giza mbele yake, ninaona giza mbele yake. Utaomba kwa ajili ya rais wa Kenya, utaomba kwa ajili ya usalama wa viongozi wote wa Kenya, hasa rais. Tumwombee rais wa Kenya. Lakini pia utaomba kwa habari ya uchumi wa Kenya, kwa sababu adui anataka apige eneo la uchumi wa Kenya na ametengeneza mazingira ya kuvuruga uongozi, kuwakatisha watu tamaa katika majukumu yao. Tutaomba kwa ajili ya hilo, lakini pia tutaomba kwa habari ya Russia. Haleluya. Omba pia kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa la Russia. Mungu na tusaidie sana. Mungu na tusaidie sana. Kwa hiyo nikutakia usiku mwema na usiache kuomba. Omba kwa ajili ya taifa la Tanzania pia, hasa eneo la Mtwara.
Kule inakotoka gesi, ombea mradi huo, ombea eneo la Mtwara. Mungu aifunike Mtwara, Mungu afunike Tanzania na Mungu awabariki watu wote. In Jesus name, amen.